Ndugu zangu Waislamu, na hali wakati mwingine inakuwa ni mbaya zaidi. Mtu anakuwa katika maisha ya dunia, anasema pesa natafuta mimi mwenyewe, lazima nitumie, iwe ni kwenye halali au haramu. Hata umwambie bwana, hapa kuna watu wanauza kiwanja kujenga msikiti, kuna watoto hana kitabu cha kusomea, yeye anasema sina pesa. Pesa zake ni za kulewa, pesa zake ni kwa ajili ya kuhonga wanawake. Watu wananunulia wanawake ambao hawajawaoa, wananunulia magari, wawajengea nyumba. Sasa gharama kubwa, mtu amjengee mwanamke nyumba ya bilioni 1, amnunulia mwanamke gari ya milioni 500, mtu huyu hata juzuu ya shilingi 500 ameshinda kununua. Na hii ni athari mbaya ya hizo pesa ambazo watafuta wewe. Sasa inatokea wakati mwingine mtu anafariki. Akishafariki, kwa sababu kwenye hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba sadaqatun jariya au ilmu yenye manfaa. Ikiwa mtu amesoma ilmu, kaandika vitabu, watu wakanufaika kwa elimu yake. Leo wanawachuoni wangapi ambao wamefariki bila wake, wamefariki bila watoto, lakini wanaombewa dua kila siku jua linapochomoza. Miongoni mwa wanawachuoni ambao walifariki bila kuwa na wake ni Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, imam wa Ahli Sunnah wal Jamaa, ambaye alifariki mwaka wa 676. Amefariki ana miaka 45. Wewe angalia miaka 45, kitu gani wewe ukifa utakitanguliza kwa Mola wako? Imamu Nawawi fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, mtu yeyote ambaye ni mwanachuoni au ni talibu ilmi akisema hamjui Imamu Nawawi, watu watakuwa na shaka na elimu yake, kwa sababu miongoni mwa zile madariji au zile hatua maratib za kupanda katika elimu ya hadithi ni lazima talibu ilmu yoyote fi mashariki al-ardi wa magharibiha asome kitabu al-Arba'in an-Nawawiyya itqanan wa hifdhan wa fahman. Kafa hana mtoto, mara ngapi anataja ombewa dua? Al-Imam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani alifariki mwaka 728. Afariki hana mke. Ukifariki huna mke, maana huna mtoto. Pamoja amefariki hivyo, lakini makazi za Kiislamu, library za Kiislamu zimesheheni vitabu kiasi ambacho wanawachuoni wa Kiislamu wanasema awe ni mtu muwafiki au mukhalifu, ni lazima elimu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lazima ipitie. Wewe unaweza kwenda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hadharani ili Wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Asije mtu akasema kuna watu wanafikira kijahilia, anaona yeye amezaa watoto wa kike basi anaona yeye kama hana maana. La, mtoto aliyekusudiwa kwenye hii hadithi ni mtoto kwa maana ya uliyemzaa bila kujali jinsia. Jambo lingine ambalo walipata kwenye hii hadithi ni masala mazima yanayohusiana na ilmu yenye manufaa. Jamani Waislamu, kusoma hakuna umri, lazima usome dini yako. Wanawazuoni wamegawa ilmu katika namna tatu. Kuna ilmu ambayo ni fardhu ain. Fardhu ain, so fardhu ain kwa maana kila Muislamu lazima aisome elimu ya kujua maji gani unafaa kutawarishia, namna ya kutawadha, namna ya kutayamam, namna ya kuoga janaba, namna ya kuswali, masaili yanayohusiana arkanu iman, arkanu islam. Ijmalan, hii elimu sio ya shekhe, hata wewe uwe mtajiri uwe maskini uwe sijui ujala uwe ni lazima ujue. Sasa huwezi kuniambia wewe Muislamu unaulizwa kama arkanu iman, sema shekhe nimeshtukia. Hiyo ni elimu ambayo faradhu ain. Kujua kusoma sura al-Fatiha utakuwa unasali tahiyatu, hizo ni faradhi ain kwa kila Muislamu. Alafu kuna elimu ambayo ni faradhu kifaya. Faradhu kifaya ni kule kutawasa katika elimu. Sio kila mtu lazima awe shekhe, sio kila mtu lazima asome awe mwanachuoni. Unaweza kusoma kawaida tu ikakutosha. Au mtu anadhani lazima asome awe imamu wa msikiti, haiwezekani. Kusema misikiti itakuwa mingapi? Yaani kila mtu akisoma afungue msikiti wake. Sasa itakuwa lazima kuna watu wengine watabaki kuwa ni maamuma, wengine watakuwa maimamu. Kwa hivyo sio ukiweka kichwani watu ukisema wasome basi lazima usome huyu mwanachuoni na usomeshe madrasa, sio maana yake hiyo. Alafu kuna ilmu ambayo ni an-nafl. Ilmu ambayo nafli maana ziada ya faradhi kifaya. Mtu sasa anatawasa katika elimu za usul, mustalaha, elimu za balagha, za sarf, huko sasa huko ni ziada. Sio kila mtu lazima afike, lakini huwezi kusema wewe ni Muislamu tukusimamisha hapo tukuulize kama furudhi sala au kama arkani sala, kama shuruti sala, hujui. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa elimu hii lazima mtu awe nayo, na Mtume sallam katika hadithi mbalimbali amewasifu na kuwapa bishara njema wale watu ambao wenye kusoma ilmu. Akasema Mtume sallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, mtu ambaye Allah anamtakia kheri anampa fikihi kwenye dini. Leo kuna watu wasema sina muda kusoma, yaani shehe, sina muda, niko busy. Bana, uko busy na nini bwana? Ah, mimi bwana natafutia watoto kula. Sasa kula kuswali hujui, yaani wakati huo wewe unakwenda kutafuta kula, lakini ikifika muda wa swala unakwenda msikitini, hujui tahiyatu, hujui kusoma sura Fatiha, hujui nguzo ni ipi, suna ni zipi. Hilo ni mtihani. Ukifa unaambiwa hujaswali. Anayesamehewa ni yule mtu tu ambaye amesilimu. Ukasilimu sasa hivi hapo alipo yeye hajui hata kuoga, hata kuchamba hajui. Huyu anasamehewa, akifa anasamehewa. Sio wewe unaishi katika miji, mfano hapa Chanika, kila sehemu kumetapakaa misikiti, kumetapakaa maustadhi, hutaki kusoma, wewe kazi yako mpira. Yaani mtu amefikia pahali Muislamu anafundishwa bure, hata mia achukuliwi. Mimi sina muda, kwenye kahawa, kwenye mpira. Leo umekufa, hujui tahiyatu, swala zako unazoswali miaka 20 bila hujaswali. Haya ni maneno tuambiane ukweli, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Ikiwa umekaa sehemu hakuna wanachuoni, hakuna mtu akukusomesha, Allah atakusamehe, atakusamehe. Lakini unaona kukaa kusoma ni ushamba, huna muda unao kwenda mpirani, dakika 90 zinaisha, raundi zingine mpaka penalti, mpaka kombe linachukuliwa. Ukitoka hapo ndio uswali swala ya magharibi, uswali saa 1:30. Unaiswali saa 1:30, unasimama, huna unachokizungumza kwenye swala. Wewe kweli Muislamu watarajia kukutana na Mola wako kweli wewe? Haya ni mambo ambayo wewe huyajadili. Mimi tokea nilipobalehe mpaka leo, hii swala ninayoswali ni ya sawa sawa. Siku moja aliingia mtu msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza kuswali akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kaswali, hujaswali wewe. Akaenda kuswali vile vile, akarudi tena akamwambia Mtume, akamsalimia, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mara tatu yule bwana akasema, mimi Mtume, elimu yangu imeishia hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomesha huyu mtu kuanzia udhu unavyochukuliwa, Hadithi ya mtu ambaye aliharibu swala yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe siku ya Kiyama Mola wako kukufufua, jambo la kwanza kuangalia ni swala. Ikiangalia ile swala, sio kuinama na kuinuka. Hata huyu alikuwa anainama anainuka, na kama nia. Maana kuna mtu mwingine anasema mimi siku nitalipa kwa nia yangu. Wewe huna nia wala huna ikhlasi kushinda sahaba, huwezi. Huyu sahaba ingekuwa nia yake, alikuwa kwa nia yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameangalia katika nyoyo za masahaba wote, wote wanafanya lillah, lakini Mtume anasema nia itoshelezi. Kule kuinama na kuinuka peke yake hamna. Unakwenda kutawadha kule, unatawadha wajua furudhi za udhu. Jitathmini wewe mwenyewe. Leo ukiangalia wazee ni wachache, vijana ni wengi. Al-Imam Ibn Jauzi amejibu hili swali akasema ni kwa sababu vijana hawazeeki, yaani maana yake watu wanakufa mapema. Huyu Ibn Jauzi ni mwanachuoni alifariki karne ya 4 huko kule karne ya 5. Yaani aliulizwa kwa nini wazee, yaani hata ukipita barabarani kule ukitazama wazee, yaani mtu ni kuanzia miaka 60 ukitoka pale mpaka kule chini utakuwa unawatafuta. Wengi ni watu miaka 45, miaka 50, watu miaka 25. Ni kwa sababu watu hawafikii mzee, wanakufa mapema. Wewe unasikiliza hapo, pengine sasa hivi umebakiza miaka yako miwili ufariki. Unafariki, umeswali ukiwa umebalee. Hujui tahiyatu umekaa. Watu wakiwa wewe unatathmini kweli? Kwa hili jambo ambalo Muislamu nimerefusha hapa katika hii sehemu ya elimu, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi wanazembea leo. Mimi sina muda wa kusoma, muda wake ni wa mpira, ana muda wa kwenda jimu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaani Muislamu hataki kuswali, anakwenda analipia jimu na analipa pesa na ule muda ambao aliopangiwa, unatakiwa uingie jimu siku ya Jumamosi na Jumapili saa 12 kamili, hata kama anaishi Chanika ataamka saa 10 usiku. Kwa sababu gani? Kaenda kwa daktari, kamwambia bwana, wewe una kisukari, wewe bwana moyo wako uko hivi, kwa hiyo usipofanya mazoezi utakufa. Nani akwambia mazoezi yatakufanya usife? Nani akwambia maneno hayo? Nani akwambia hospitali dawa? Mazoezi ni sababu, kifo kiko pale pale. Wewe ukifanya mazoezi fabi hawania, lakini usije ukajidanganya kwamba mimi nafanya mazoezi nipunguze uzito, nisije nikafa na kisukari. Utakufa na kisukari hujui kuswali. Utaenda kumwambia nini Mola wako wewe? Hata uende hospitalini, watu wangapi mabilioni mabilionea wanakufa kwa sababu masuala ya dawa ni sababu. Ashafi huwa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutumie maisha yetu ya dunia kutanguliza mambo ya akhera ambayo yatatunufaisha sisi katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya atuwafikishe na tujalie.